Basi ndugu zangu watazamaji wetu wapendwa, hamu yetu kubwa ni kuwaona vijana wetu hawa wanaosoma katika banda kama hili. Tumeweza kuwatoa na kuwaingiza katika jengo letu zuri ambalo kwamba kama unavyoona limetoa sura mzuri. Tutafurahi sana iwapo mtaendelea kuchangisha na tuweze kulikamilisha jengo kama lile. Asalamu alaikum tena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج.
Nyote mnakaribishwa, karibuni, karibuni, nyote mnakaribishwa. Wageni pia mashehe, karibuni tena sana. Wageni pia mashehe, karibuni tena sana. Kawandani, Kawandala Shamsia, karibuni Kawandani, Kawandala Shamsia. Nyote mwe na amani, nyote mlohudhuria, nyote mwe na amani, nyote mlohudhuria. Tunayo furaha sana kwa hudhuru yenu nyinyi, tunayo furaha sana kwa hudhuru yenu nyinyi. Mola atawalipeni malipo makubwa sana, Mola atawalipeni malipo makubwa sana. Siku kubwa sana tulisubiri sana, siku kubwa sana tulisubiri sana. Hivi leo imefika, tupe furaha manani. Hivi leo imefika, tupe furaha manani.
Kama mlivyotukaribisha hapa, inshallah baada ya muda mchache, kwa huruma ya watazamaji wetu wapendwa, inshallah hamuto tukurubisha hapa tena, mutatukurubisha wapi? Kwenye jengo jipya la madrasa inshallah, ambayo kwamba hivi sasa tunaendelea kuikamilisha inshallah. Kwa hivyo tuna imani baada ya muda mchache mutatukurubisha katika jengo jipya la madrasa. Na hili ndugu zangu watazamaji wapendwa, nyinyi ndio mtakao kuweza kulitekeleza. Kwa hivyo msinibwage, kama nilivyoahidi wanafunzi wetu ya kwamba kasida hii walioitoa ya kutukurubisha sisi hapa, basi kwa muda mchache wasitukurubishe tena hapa, watukurubishe wakiwa katika jengo jipya la Madrasatu Shamsia. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu abariki wote wale ambao ni sababu ya kulifikisha jengo letu pale lilipofikia, na hapa palipobakia tuwaambia mandugu zetu tuendelee kuchangisha ili tuweze kulikamilisha. Barakallahu fikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi nashukuru sana kwa majina naitwa Masud Omar Kulawa. Mimi nashukuru sana kufika hapa kwa hili jengo na kuja kushuhudia kuliona wenyewe kwa ajili ya ujenzi wa kujikokota. Kwa hivyo kwetu sisi tunaomba utusaidie ili jengo liweze kukamilika, kwa ajili kumebakisha sementi, floor ndani na kupiga palasta za nje. Kwa hivyo sisi kwetu tunaomba tupate usaidizi kwenu nyinyi kwa bidii zenu, na sisi nasi pia tunajiunga mkono, tuwe pamoja nanyi tuweze kufika hapa kwa ajili uweze kuja kufungua jengo hili likiwa limemalizika kwa usalama. Pia tunaomba kama itawezekana, kuna kisima ambacho mfadhili ametuwekea kuwa akimaliza jengo hili atatujengea. Pia hiyo tunaomba kama itawezekana, kimaliza jengo hili mtuangalie na kitu kama hiyo. Nashukuru sana. Asalamu alaykum.
Ngoje ustadh, hii habari ya kisima ni vipi? Sijaelewa. Hamna kisima hapa?
Sasa hii hatuna kisima, lakini
maji tumepata
tunachukua kule nje tunaleta hapa.
Said Ahmad Badawi alituambia tupime maji. Tukapima maji tukaweka jiwe la msingi.
Hiyo siku kupima madrasa.
Angoje maji mlipata survey akapima, sio?
Ndio
Akasema gharama yake pesa ngapi?
Gharama yake 500,000.
500,000.
500,000 ya Kenya. Na yeye Said Ahmad Badawi akasema inshallah wakati nitakuja hapo nikianzisha madrasa nitaanzisha kabisa na hiyo kisima.
Basi inshallah kama mlivyosikia ndugu zangu watazamaji wapendwa, ya kwamba hapa hakuna kisima, maji ni habari ya kuletewa. Hawa maji waletewe yawekwe kwa ile tanki pale au ile birika pale. Kwa hivyo wao pia wanahitaji kisima hapa, lakini gharama yake ni kubwa, sio kama vile visima tunaochimba sisi. Sisi visima vyetu tunaochimba ni kuanzia gharama shilingi 180,000 mpaka 280,000. Lakini hapa tunaona kuwa kama alivyosema ustadhi ni kuwa alipotakiwa na sahibul maqam mwenye baba ili amlete surveyor asurvey hiyo kisima, wakapata gharama ni shilingi 500,000. Kwa hivyo inshallah siku tutakapokuja na mzee wetu mwenye baba kufungua hii madrasa, nitamuomba mwenye baba inshallah tukija hapa tuweze kuchangisha hapa hapa siku ya hafla, tualike wageni wale ambao ni wapenda kheri pia tusiache kuwaalika ili tuje tuchangishe pesa ya kisima. Mimi nimezoea kuchangisha pesa ya kisima ambapo kwamba gharama yake ni ndogo, lakini gharama hii ya 500,000 nitamuomba sahibu makam mwenye baba tutakapokuja kuifungua madrasa basi tuchangishe hiyo pesa ya kisima. Ikipatikana hata kama ni shilingi 200,000 basi itakayokubakia mimi inshallah nitaichangisha mimi kwa mtandao inshallah nitaikamilisha. Lakini hiyo 500,000 mimi sikuzoea kuichangisha kwa sababu najua wafadhili wetu sana visima vao ni kuanzia 180,000 mpaka 280,000. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.